Wote mko poa, ni siku nyingi sana tujaweka video hapa, ni vile tu mambo yamekuwa mengi, lakini tuko pamoja, sio kwamba nimewasahau jamani. Ni giza tu hivi kidogo, lakini msijali na hii giza, mnisikize kile ninachokizungumza hapa. Tusikize leo kwa makini, kwa sababu nina pointi kubwa ambayo watu wengi imewafelisha kwenye kazi na wamejikuta wanasafirishwa. Naongelea watu ambao wako ughaibuni, ambao wamesafirishwa, wamefutwa kazi, au umejikuta tu umefika kazini umekuta tofauti na kile ambacho uliambiwa. Yaani kuna watu wamekuta sintofahamu kama hiyo. Nini sababu ya hiki kitu ambacho imefanya watu mpaka wameachishwa kazi, wamesafirishwa, wamejikuta tu wamepaniki bila sababu, wengine wamepaniki wengi wao pasipo kujua kwa nini wamepaniki. Kwa hiyo fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho ili ufahamu naongelea nini. Jambo la muhimu sana hili, jambo la msingi ulifanyia kazi. Yaani usijali huu mwanga kwa sababu narekodi hii video ni usiku. Kwa hii point isinitoke kichwani, ni heri niwaambie ndugu zangu, kwa sababu utakuta watu wengi wanakaa hawaelewi, mabishano yamekuwa ni mengi, yaani hivyo kutokuelewa. Kwa hiyo fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho ili uelewe nini ninachoongelea hapa. Leo tunaongelea kuhusu mikataba. Tunaongelea kuhusu nini? Kuhusu mikataba. Nawafahamisha kuhusu mambo ya mikataba. Watu wengi wamejikuta kwenye kazi, kama nilivyowaambieni hapa tunapoanza hii video, watu wengi wamejikuta wanafika kazini, anaambiwa mshahara tofauti na ule ambao amesoma kwenye mkataba wake. Nadhani mnaona watu wengi wanasema mimi nataka nisafiri na mkataba, sitaki kusafiri tu kwa njia za panya, nataka lazima nipate mkataba. Ni kweli mkataba unakusaidia wewe kuondoka kwenye nchi yako na kufahamu kuwa unaenda wapi na unaenda kufanya nini. Na mkataba unakuwa umekuondosha kupitia ofisi, au kuna mwingine si lazima ofisi, ila kaenda kuchukua mkataba kwenye ofisi. Kwa hiyo anatambulika kwenye ile ofisi ambayo kaenda kuchukua. Kwa hiyo hoja imekuwa ni hivi, kwa nini mtu anafika kazini anakuta mshahara anaopewa ni tofauti na ule ambao aliousoma kwenye mkataba? Na je, ina maana huu mkataba yani umetungwa na nani? Na kwa nini mshahara mimi niende nikalipo mwingine kwenye mkataba iandikwe vingine? Hizi nchi mbili makubaliano yao yakoje? Swali ambayo mimi najiuliza na wewe nataka ujiulize ni hivi. Kwa mfano wewe unakuja kufanya kazi kwangu. Hili ni swali tunajiuliza wote, alafu ukipata majibu weka comment hapo chini, wewe umepata jibu gani? Wewe unakuja kufanya kazi kwangu, unakuja na mkataba wako nyumbani kwangu, yaani unakuja na sheria yako wewe nyumbani kwangu, kwa unakuja kufanya kazi kwangu au kwenye ofisi yangu au kwenye kampuni yangu, unataka nikulipe mshahara kiasi kadhaa. Sasa hapo swali la kujiuliza ni je, wewe unakuja kufanya kazi kwangu, mimi nitakubali ule mshahara ambao umenitajia uliokuja nao, yani ile sheria uliokuja nao mimi nitaikubali? Na maana kama sitaikubali ile sheria uliokuja nao na ule mshahara uliokuja nao wewe unaoutaja, ndipo ugomvi utakapoanza baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize hili swali kuwa ni sahihi wewe unakuja kufanya kazi kwangu uje na mkataba ambao mimi sijui wewe unakuja kulipwa kiasi gani, kwa sababu mimi ndo mlipaji. Kwa hiyo kama mimi ndo mlipaji, natakiwa kufahamu huyu mtu ninayemleta nakuja kumlipa kiasi gani kwenye ofisi yangu au kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo nadhani hii mikataba kwenye nchi husika ambayo mtu anakuwa anaenda wanakuwa hawafahamu, kwa ninavyoona mimi. Na wewe mwenzangu uweke comment hapo chini, umelielewaje hili? Kwa sababu hapo ndo changamoto inapoanzia. Mtu kwenye mkataba amekuta kiasi hichi, anafika kazini anakuta tofauti na kile ambacho amesoma kwenye mkataba. Je, huo mkataba? Hili swali zito kidogo, sijui kama na nywele zangu mnaelewa kama ninavyoona mimi hapa. Kwa hiyo naomba yoyote aweke comment hapo chini, Vile alivyofahamu kuwa huu mkataba, yani kwa nini watu yani hatuelewi kupitia huu mkataba, kwa nini imekuwa hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ufahamu wewe ambaye unaenda kutafuta maisha, unaenda kufanya kazi kwa manufaa yako, manufaa ya familia, malengo yako ambayo mwenyewe umeyapanga, ni muhimu kujua nini umeenda kufanya na ukazingatia yale ambayo unaenda kuyatenda. Kwa sababu unakuta unakurupuka, unafika kazini, unaambiwa mshahara tofauti, wewe nyumbani ulipanga tofauti, ukafika kule ukakuta tofauti. Yaani hapo sintofahamu inaanza hapo. Kwa hiyo mjitengeneze kisaikolojia tangu hujatoka kazini, nyumbani kuelekea kazini, kuwa endapo mimi nikifika nitakuta labda kiasi hichi mshahara, asante. Nikifika mshahara utakuwa ni huu pia, asante, nitashukuru. Ikifika yani nitajipanga vipi kupitia haya matumizi na jinsi nitakavyoishi kwenye hicho kipindi changu cha kazi kwa mshahara huo nitakaoukuta. Mjiandae kisaikolojia kabla ya kuingia kazini, kwa sababu imekuwa changamoto kubwa sana kupitia mambo ya mikataba. Watu hawafahamu huu mkataba huu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hilo ndio jambo la msingi kubwa ambalo watakiwa tujifunze. Yaani usikurupuke unafika kazini unasema mimi kama vipi narudi, kama vipi hivi. Yaani nimekupa mfano huu wa kuwa unakuja kuajiriwa kwangu, unakuja na sheria yako ambayo umepanga wewe kutoka kwenye nchi yako. Nadhani hii mikataba useme tu labda irekebishwe, ili kule anakoenda mhusika awe anafahamu kuwa huyu mtu ninayemleta, ninayekuja kumwajiri, nitamlipa kiasi hichi, ili aangalie mfuko wake unaruhusu, na kama hauruhusu asilete mtu. Kwa hiyo mikataba nadhani, yani ukiangalia hapo kwa undani zaidi ni kama haieleweki hivi. Sijui nyie wenzangu mnavyoelewa, naomba mtacomment hapo chini mseme kuwa yani wewe angalia kilichokupeleka ni nini na shida yako kwa ujumla. Alafu kitu kingine ambacho napenda kuwasihi, usipende kusikiliza mtu mwingine, yeye amesema nalipwa kiasi hichi, kwa hiyo na mimi nataka nilipwe kama fulani kwa sababu huyu hivi. Hapana. Pia kila mtu na bahati yake. Mwingine ataingia na mkataba wake ule ule ambao wengi wetu hatuuelewi, anafika kazini anapewa mshahara mzuri tu, anaambiwa mkataba wangu unajua ni huu umeandikwa hivi. Yule bosi anamuelewa, anaweza kumlipa. Kuna mwingine ataongea alafu ugomvi utaanzia hapo na atajikuta tayari na tiketi imeandaliwa, au yeye mwenyewe akasema anaona bora nirudi, akakuta amerudi, alafu baadaye akajiuliza akaona, ah, kumbe kuna watu nasikia wanalipwa wengi tu, mshahara ni huo. Kwa hiyo msilinganishe maisha ya mwingine na ya mwingine. Wale wengi ambao wananifuatilia hapa nadhani wanajua, nawaambia siku zote, kabla hujafanya maamuzi, angalia wewe moyoni mwako, shida yako, mahitaji yako, ulichokilenga ni nini, kwa nini umesafiri na kwa nini umeamua. Yaani jiulize wewe maswali kabla hajakushawishi mtu mwingine. Vitu vingine vidogo vidogo vinarekebishika. Kwa hiyo ninachotaka tu kufahamu, kuwafahamisha kuwa jinsi mikataba inavyoleta changamoto fulani hivi, ni kama inaleta sintofahamu hivi. Unakuta kwenye, yani basi ikiwezekana kwenye mikataba ile ambayo wanaitoa, basi ifutwe ile pesa ambayo inaandikwa, iwekwe pesa hii ambayo watu wanalipwa. Kwa hiyo nawapenda, nawajali, nawathamini. Mimi nimekuwa siku zote nikiwaletea hapa habari za kazi, vile jinsi watu waishi kwenye kazi, wawe wavumilivu, usichukue kitu cha mtu, usichukue maamuzi ambayo hayaeleweki. Wakati tunajifunza ukiwa na hasira usifanye maamuzi yoyote. Subiria kwanza hasira yako ishuke, ndipo uchukue maamuzi. Kwa hiyo mjizoeshe jamani, mnapokuwa na changamoto yoyote, msichukue hasira pale unapo, usichukue maamuzi pale unapokuwa na hasira. Subiria mpaka hasira yako ishuke, ndipo uchukue maamuzi. Sio umegombana na bosi, wakati pale umechukia ndio unasema mimi naomba niondoke. Mm-mm.
Kaa kwanza, hasira ikushuke. Yaani jitahidi kujicontrol. Hasira ikishuka ndo uchukue maamuzi sasa, kama ni ya kuondoka au kama ni ya kubadili sehemu yako ya kazi. Yaani chukua maamuzi baada ya hasira yako kushuka. Nawapenda na wajali. Jamani, msiangalie tu bila kusubscribe, please. Subscribe, like, share na comment. Endelea kunifuatilia hapa. Wale wote wanaouliza opportunities za kazi na nini, wanafahamu wanipate wapi. Nenda pale Facebook, andika Jemimah Msalike, utanipata. Uliza maswali yako, una changamoto yoyote, unataka kufahamishwa kitu, kujiuliza, ushauri na kila kitu, hapo utaambiwa kila kitu. Kwa hiyo usichukue maamuzi wakati unapokuwa una hasira. Kila video ambayo inawekwa hapa ina pointi yake. Ukiona wewe haikuhusu video hii, achana nayo. Ukiona inakuhusu, chukua point. Ukiona kuna mwenzako pia inamhusu, mrushie na yeye aendelee kusikiliza ili ajifunze zaidi. Wale wapambanaji wenzangu, Team Gulf, popote mlipo pale Team Gulf, tafadhali jamani, tunataka mafanikio. Kitu ambacho hutakiwi kukosea ni kwenye kumwamini kila mtu unayezungumza naye ukiwa kazini. Huyu Mtanzania mwenzangu ukaongea,